Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Kasisi Canon George Mandepo, niko Diocese ya Dar es Salaam, lakini pia nahudumu kama mwanasheria au msajili wa Kanisa Anglikana Tanzania, na tumekuwa tukishiriki makongamano yanayoandaliwa na kamati ya Tatu Kavu kushirikiana na Diocese ya Dar es Salaam kwa muda mrefu sasa. Binafsi mimi nimeanza kushiriki tangu mwaka 2021 kitu kama hiki. Lakini kila mwaka makongamano huwa yanafanyika mara mbili, mwezi wa kwanza lakini pia na mwezi wa sita. Na kule ambako ilikuwa imeanzishwa, mbeba maono wa haya makongamano ambaye ni Kasisi Kanoni Thomas Yaule Mwayela, lilianza kwanza ndani ya kanisa Anglikana, yani ilikuwa ni ndani ya kanisa kama maombi na kadhalika, lakini baada ya muda likaanza kupata haya makongamano yakaanza kupata sura mpya, kaanza kupanuka, wakaja watu ambao wako nje pia ya kanisa. Lakini sasa hivi haya makongamano yana watu kutoka dini na madhehebu mbalimbali, na kupitia kukua kwa teknolojia sasa hivi tuna makundi ya mitandao ya kijamii kama WhatsApp, ambao kwa mfano kwenye kundi tu la WhatsApp kuna watu wasiopungua wanakaribia sasa 500, ambapo pia hata walioshiriki kongamano wana zaidi ya watu 500 hapa ndani ya kanisa. Unaweza ukaona kwamba maono yalikuwa ni madogo, lakini kama ambavyo Yesu alivyowalisha watu 5,000 kwa mikate mitano na samaki wawili, ni kwamba kitu kidogo kinachachusha donge zima, chachu ndogo inachachusha donge zima. Ilianza kidogo, lakini tunakoenda kuona ni kitu kikubwa sana kinaenda kutokea, na haya yote sababu yanafanyika kwa nia ya kukuza huduma ya Kristo, yani Injili. Maanake watu wengi wamepokea na wanaendelea kupokea kupitia kwanza huduma ambayo inatolewa ya kiroho kupitia mafundisho mbalimbali yanayotolewa, lakini pia maombi na maombezi, lakini pia ushauri na saa wa kichungaji, lakini pia wenyewe Wakristo wanaona shuhuda mbalimbali zinazotokea na watu wanashuhudia kupitia makongamano. Kuna watu ambao wanakuja kushuhudia wameponywa, kuna watu wanakuja kushuhudia wamepokea watoto, wale ambao wamekaa kwa muda mrefu katika ndoa bila watoto, lakini kuna wale ambao wanashuhudia wameingia kwenye mahusiano lakini wamepata ndoa. Kuna watu wanashuhudia pengine Mungu amewanyanyua mahali pengine kwenye kazi, na wengine wanashuhudia pengine kuna biashara wanafanya zilikuwa zinashindwa, wameweza kufanikiwa. Kwa hiyo unaweza ukaona picha halisi ambayo inatokea ni kama kanisa lile la kwanza kule Antiokia lilikuwa na baadaye likaonekana ndio kanisa hili la sasa. Yesu Kristo wakati anaagana na mitume, kusoma ile Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari ule wa 8, aliwaambia nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Samaria na nchi yote. Kwamba lilianza kanisa dogo tu, na Petro wakati anawahubiria watu wa Yerusalemu siku ile ya Pentekoste, Matendo ya Mitume sura ya 2, alikuwa haoni matokeo ya ile injili alikuwa anaizungumza, sababu unaweza ukaona Roho aliposhuka kuna watu walivuviwa nguvu ya Roho Mtakatifu, na kilichotokea ni kwamba wakaanza kunena kwa lugha mbalimbali, Wayunani na makabila mengine wakaanza kusikilizana, na tunaona sasa kunaanza kuingia kwa watu wengi wengi. Kwa mfano tunaona yule Mkushi anaenda pale Yerusalemu kuiji, naye anakuja anasoma Torati, baadaye anapokelewa katika ujumbe ule wa Filipo, anaanza kumsimulia juu ya habari ya Bwana wetu Yesu Kristo, naye anapokea nguvu. Tunaona Wayunani kadhaa kadhaa waliokuja wakati ule wa Yesu mwenyewe. Injili ya Yohana anataja ile sura ya 12 ule mstari wa 20 kwamba walikuja wamuone Yesu, lakini baadaye wakapokea nguvu iliyosambaza injili katika mataifa. Sasa tunaweza kuona kwamba ili kongamano kule tunakokwenda na Baba Askofu Mwashamu, Baba Askofu Jackson Sosthenes Jackson wa Dar es Salaam, wakati akihubiri, anachokiona yeye alikuwa anaona kwamba ili kongamano lilikuwa ni ka diocese, yani lilianza ki diocese, na kwa sababu wanashiriki wa Kristo kutoka madhehebu mbalimbali, lakini ndani ya kanisa tu Anglikana wanakuja kutoka pia diocese mbalimbali. Kanisa la Anglikana na diocese 28. Sasa anasema anachokiona yeye na ambacho pia na sisi tunakiona kwamba ili kongamano litakuja kuwa kongamano kubwa la kijimbo, lakini pia litakuja kuwa kongamano pia la kitaifa, kwa maana ya kwamba haya tunayoyapanda leo yatakuja kuzaa matunda na matunda yale yataenea nchi nzima na pengine ulimwenguni kote, kwa sababu hapa kwa mfano kupitia makongamano, kwa habari ambazo zinarushwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini kupitia huduma ya vyombo vya habari kama TV na radio, watu wengi wanafuatilia makongamano haya nje ya nchi ya Tanzania, Afrika, Ulaya, Marekani na maeneo mengine, wanatoa pia mrejesho.
Kuna masomo mbalimbali ambayo yanatolewa, msingi wake sana upo kutuandaa tunapoanza mwaka Kwa hiyo tunapitishwa kwenye masomo mengi ya kusimama, kumtegemea Mungu, familia zetu. Kwa hiyo dhima kubwa ambayo kwa kweli tunashibishwa ni namna ya kuanza mwaka kwa kishindo.
Kwa majina ninaitwa Oliver Omali, ni muumini wa kanisa la Kristo Mfalme Kinondoni. Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu, amenipa neema ya kuhudhuria makongamano haya ya Tatu Kavu. Huu ni mwaka wa tatu katika kuhudhuria makongamano haya. Kiukweli kibinafsi napenda kuiongelea nafsi yangu, nimekuwa kiroho kwa kiwango kikubwa, kwa maana ninaweza hata kusimama kujitegemea mwenyewe ninapopata na changamoto za kimaisha. Tunafundishwa neno la Mungu ambalo linatujenga, linatufanya tujione tuna nguvu katika Kristo. Kwa hiyo sana sana kongamano hili linaturudisha kuwa na utulivu katika kujifunza neno la Mungu, katika kumtafakari Mungu kwa viwango vya juu, kwa kuwa tunakuwa na utulivu, tunakuwa na maombi asubuhi, mchana na jioni. Kwa hiyo watumishi mbalimbali, kila mtumishi kabeba neema yake. Utafundishwa kibali, utafundishwa jinsi ya kujiombea, mambo ya familia, mambo ya watoto, wenye watoto, wenye ndugu. Kwa hiyo kibinafsi mimi napenda, nina ushuhuda mwingi kupitia makongamano haya. Ndugu zangu wamefunguliwa, kuna vitu vilikuwa havipatikani katika familia nimeviona vikijitokeza. Mimi mwenyewe nilikuwa na shida mbalimbali, lakini nimeona Mungu akiniokoa na kunitetea. Hivyo ninawakaribisha na wengine tuje tujifunze. Kuna mambo mazuri, kuna uwepo wa Mungu mahali hapa na mengine mengi. Kristo anatukuzwa mahali hapa, watu wanapokea na tunaiona neema ya Bwana.
Asante. Jina langu ni Masha Makata Yambi. Mimi ni mmojawapo wa wanakamati ya Tatu Kavu. Niko pale na hudumu kama mwenyekiti. Kwanza, awali tulikuwa tunafanya mfungo huu kwa siku tatu kavu, mara moja kwa mwaka. Lakini kwa sasa tunafanya mara mbili kwa mwaka, mwezi Januari na mwezi Juni. Na sisi mwaka huu 2026 tumeweza kupata kibali kikubwa sana, kwani tumeweza kuwa na watu kutoka mikoa tofauti tofauti, takriban mikoa 15 tunashiriki Tatu Kavu ya mwaka huu Januari 2026. Na theme ya mwaka huu ni kwamba sitaaibika, mimi sitaaibika, na inatoka katika Zaburi ya 119 mstari wa 6. Tumejengeka. Leo tuko siku ya pili ya Tatu Kavu, lakini tunajiona kama vile hatujafunga wala hatujakuwa na njaa wala kiu. Lakini niseme pia zaidi ya hapo tumepata baraka ya kuwa na baba askofu. Baba askofu wawili, baba askofu retired Donald Mtetemela, lakini vile vile tumekuwa na baba askofu wetu Jackson Dar es Salaam, na tumepata pia kusimama kwao katika madhabahu. Lakini tunasema kwamba kupitia hao, na ni kwamba hao ni watu wa mafuta wa Bwana, tumeweza kuona kwamba ni jinsi gani tunawahitaji. Isitoshe, baada ya siku ya mfungo huu, siku ya tatu, tunapata pia baraka ya kushiriki misa takatifu ambayo tutafunguliwa sasa.